Kumbe Urusi bwana hana chakula cha kutosha cha kuwapa wanajeshi wake nchini Ukraine. Hana chakula Urusi. Kumbe Urusi huyu hana jeshi la kutosha nchini Ukraine. Wanajeshi wake wengi sana wamekufa. Wanajeshi wake wengi sana wamekufa nchini Ukraine. Hana jeshi Urusi la kutosha nchini Ukraine. Ameishiwa wanajeshi nchini Ukraine. Maana kipigo anachopokea Urusi kutoka wanajeshi wa Ukraine na Marekani ni kipigo kitakatifu. Hana kabisa wanajeshi, ameishiwa. Kumbe sio chochote. Kumbe Urusi bwana hana silaha tena, hana silaha tena, hana silaha nzito nzito, kama vile ambavyo tumekuwa tukiambiwa kwamba Urusi ana silaha nzito nzito. Kumbe hizo silaha zenyewe hana, ameshaishiwa, hana chochote Urusi. Kumbe huyu bwana amepigana vita, wanajeshi wake wengi sana wamekufa. Kwa wanajeshi lolote lingine itakalomfanya Urusi aendelee. Kwa sasa hivi Urusi ataendelea kupigwa tu, ataendelea kupigwa, hana chochote Urusi. Kumbe zamani, kipindi zamani tunakuwa, sio zamani sana, miaka hiyo hiyo ya 80, miaka hiyo ya 90 hiyo, miaka hii ya 2000 hapa, miaka ya kina Mkapa na baadaye Jakaya Mrisho Kikwete. Kumbe tulivyokuwa tunaambiwa kwamba Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, Urusi hakamatiki, Urusi hashikiki, Urusi ni hatari, anashika nafasi ya pili kwa ukubwa wa ubora wa jeshi duniani Urusi. Kumbe taarifa hizi tulikuwa tumedanganywa. Kumbe tulikuwa tumedanganywa, tulidanganywa pakubwa na tulikuwa tumepigwa pakubwa, aidha na walimu wetu ama na vyombo vya habari. Tulikuwa tumedanganywa sana kwamba eti Urusi ni taifa la pili lenye nguvu duniani kwa ukubwa, la pili. Kumbe walikuwa adanganya. Kumbe Urusi sio kitu chochote. Kumbe Urusi hana lolote. Kumbe Urusi ni mdebwedo tu, ni simba wa kuchola ama joka la kibisa ama jogoo asiyewika. Kumbe ndivyo Urusi alivyo. Sasa ukiangalia mawazo haya ni mengi tu ambao wanatoa wachambuzi wengi tu wenye maono yao, kama mtaalam Malihoja na wengine wengi wenye kufanana na hivyo, ya kwamba Urusi hana chochote, si chochote, ni mzuka tu wa vita na uhuru wa kujieleza, kwa sababu kila mtu anayo mawazo, mtu anaweza katoa ama kazungumza kulingana vile fikra zake yeye anavyoona. Na ndio maana sio tu hao, wako wengi ulimwenguni kote, wako wengi sana wenye maoni kama hayo, na huenda pia mimi na wewe pia huenda tukawa ni moja ya watu ambao tunaamini ya kwamba Urusi huyu si chochote, hana lolote, kwa sababu wanavyosema Urusi anashika nafasi ya pili duniani. Kumbe tulidanganywa. Ni kweli huenda wewe ndio ulidanganywa. Ni kweli huenda wewe ambaye unafuatilia udaku udaku, huenda wewe ambaye unafuatilia stori kwa juu juu, huenda wewe ambaye ulisoma juu juu ama mwalimu wako alikufundisha juu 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 akakudanganya, ukaaminishwa kwamba Urusi sio chochote. Ni wewe ndio uliaminishwa hivyo. Sasa ukiangalia katika historia, kama Urusi angekuwa si chochote, kama Urusi angekuwa si chochote hivi tunavyoongea, Urusi ile unayoiona leo ingeshakuwa imegawanywa katika vipande vipande. Unajua Afrika baada ya kuja kizazi dhaifu, kizazi hiki dhaifu, kizazi hiki cha 13, cha 13 hiki 17 mpaka 22 ni kizazi dhaifu, ni kizazi cha ovyo. Na ndio maana mtaalamu mmoja kwa wazungu huyu anaitwa Charles Robert Darwin aliwahi kusema ya kwamba survival for the fittest, that only the strong will survive, only the strong will survive and the weak will never survive on this planet. Watu pekee wenye nguvu, wenye uwezo, wenye nguvu na uwezo wa kuthubutu, hao tu ndo watu ambao wenye uwezo wa kusurvive na kwenda kuyaonja yale ambayo ni mazuri ya dunia. Na ndio maana ukisema kwamba Urusi chochote, watu wenye nguvu, Urusi huyu ameisumbua sana Ulaya sana. Sio kipindi hiki ambacho wewe umezaliwa, kipindi cha Facebook hiki.
Kipindi cha Twitter, Instagram, Telegram na WeChat na TikTok, kipindi ambacho wewe umezaliwa, taarifa nyingi unazikuta kwenye mitandao, lakini kipindi ambacho mitandao hii haipo, Urusi alikuwa ni taifa ambalo hakamatiki, na mpaka leo hakamatiki, mpaka leo hii hakamatiki. Anaogopwa kama ukoma, anaogopwa mno, na taifa pekee lenye uwezo ambalo limekuwa likipambana na Urusi kwa kipindi cha miaka 100 sasa, kwa sababu Marekani amepambana na Urusi kwa kipindi cha miaka 100 sasa. Mfupa Urusi ni mfupa mgumu, ni mfupa wa simba mzee, ni mfupa wa tembo mzee, ni mfupa mgumu ambao uliushindwa. Umoja wa Ulaya waliushindwa, walimshinda Urusi, walimshindwa Urusi. Umoja wa Ulaya walimshindwa Urusi tangu mwaka 1800 walimshindwa. Wakaa vikao na kila aina ya vikao kumjadili, walimshindwa. Urusi amekuja kupambana baadaye tena na kipindi Marekani amekuja kuwa kama taifa kubwa. The emergence of United States of America as a leading super power in the world. Alivyorise USA as a leading superpower in the world. Kipindi hicho akamkuta Urusi naye amesimamia ukucha, wakaanza kushindana. Vita vya Marekani na vita vya Urusi ni vita vya muda mrefu, ni donda dugu, ni vita ambavyo wataendelea kupambana miaka na miaka, miaka na miaka. Na Marekani alijaribu, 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 akafanikiwa kuiangusha Urusi. Na kuna sababu nyingi ambazo zilipelekea Marekani akaiangusha Urusi. Kwa sababu mpaka mwaka 1934 Urusi ilikuwa ni taifa ambalo kubwa na linaongoza, ambalo lilikuwa liko sambamba tu na Marekani. Wako sawa tu hapo, wako sawa. Kwa sababu uchumi, ukubwa wa nchi sio pesa. Ubora wa nchi, ubora wa jeshi sio pesa, yani ubora wa nchi sio makaratasi. Kwa hiyo lengo la Marekani na washirika wake miaka yote ilikuwa ni kuligawa taifa la Urusi, kuligawa katika vipande vipande. Miaka ya 80 mwishoni wakamuingiza kibaraka wao. Wakamuingiza kibaraka wao aitwa Boris Yeltsin. Alikuwa hana akili, yani kucheka cheka tu, nchi ikamshinda. Akaomba sasa, akarudisha nchi kwa wenye nchi. Majasusi wa zamani wa KGB, Vladimir Putin akasimama. Kwa hiyo kama Marekani anaweza akapambana na Urusi, wewe huko unasema Urusi sio taifa kubwa. Marekani huyu wa leo mwenye uchumi mkubwa anapambana na Urusi vikali nchini Ukraine. Alafu wewe huku kajamba nani huku kwangu pakavu cha mtia mchuzi huku, wewe huku unasema oh, Urusi sio taifa kubwa, Urusi hana nguvu tena leo, Urusi hana nguvu. Hana nguvu kwako. Hana nguvu kwa sababu humjui. Angekuwa Urusi hana nguvu, Ukraine asingesaidiwa. Angekuwa Urusi hana nguvu, Uingereza angeshaivamia. Angekuwa Urusi hana nguvu, Ufaransa angeshaenda Moscow, angepiga, angeondoka. Angekuwa Urusi hana nguvu, Umoja wa Ulaya wote, NATO angeshaenda. NATO angeshaingia pale Moscow, wangepiga, wangeshaanguka kama ilivyo Afrika. Afrika, moja ya sababu ya kutolewa kwa Afrika, kwa sababu Afrika ilikuwa ni nchi ambayo ni bara ambayo tuko weak. Wazungu walikuwa wameshawahi mbele kidogo, na walivyogundua kwamba Afrika tuko vizuri, wakawahi mbele. Kutawaliwa kwa Afrika, kuendeshwa kwa Afrika, kunyanyaswa, kunyonywa mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya ujinga wa mtu mweusi. Ujinga huo ambao umefanya Mwafrika akawa yuko very weak, dhaifu, dhaifu mno, na udhaifu huo ukafanya wazungu waione Afrika kama shamba la bibi, lakini sio Urusi. Na sio Urusi. Ila Afrika na shamba la bibi, lakini sio Urusi. Sasa kama Urusi ingekuwa ni taifa dogo ambalo lina nguvu kabisa, dogo haina nguvu, nasema hivi, Umoja wa Ulaya wangeshavamia Urusi, wangeshaipiga zamani sana, wangeshavamia, lingekuwa taifa dogo. Nasema hivi, Marekani angeshavamia Urusi, angeshapiga zamani sana kama lingekuwa taifa dogo. Kama lingekuwa taifa ambalo halina kitu, angeshavamia. Urusi ya leo katika moja mataifa ambayo ni magumu mno, moja mataifa ambayo ni magumu, hauwezi kuvamia kirahisi rahisi kama unavyotaka wewe. Watu wote ambao walijaribu kwenda kuvamia Urusi walienda wakarudi, na wengine walienda hawakurudi kabisa. Watu wote ambao walijitahidi sana kwenda kuvamia Urusi, kuiteka Urusi, walienda hawakurudi, na wengine walivyorudi walirudi wamechoka sana, warudi wako hoi taabani, nusu kifo nusu hai. Hakuna mtu ile nchi haivamiliki.
Huwezi vamia Urusi, huwezi vamia Moscow, imekaa vibaya sana. Hakuna mtu ambaye alienda akavamia ile Moscow pale akarudi, wengi. Kama mbabe wa kivita wa zamani Bonaparte Napoleon alipeleka wanajeshi zaidi ya milioni 1 akajikuta amebaki na wanajeshi 20,000. Akarudi amechoka mno, yupo hoi hoe hae, hakurudi salama. Mongolians walienda pale hakurudi salama. Japan walienda pale wakajipigia pale, lakini hawakufanikiwa kuiteka Moscow. Hitler alienda pale, Hitler, Adolf Hitler, mbaba wa kivita alikuwa anaogopwa duniani. Hitler alikuwa anaogopwa duniani, alikuwa hafai. Alijaribu kwenda kuvamia pale Moscow, akataka akafikiri Moscow ni mdebwedo. Alijaribu kwenda pale, alikwama, hakurudi. Na alivyorudi hakuwa salama. Umoja wa Ulaya wanafahamu kabisa mziki wa Urusi, wanaufahamu mziki wa Urusi vizuri vizuri sana, wanamjua vizuri sana kuliko wewe na mimi huku, wakina Mali Hoja huku na wengine wengine wengi ambao Urusi hana nguvu tena, hana nguvu tena, hana nguvu. Ukimlinganisha Urusi na Afrika, ukimlinganisha Urusi na Marekani, Urusi na China, Urusi ndio taifa pekee lenye nguvu ambalo halimuogopi Marekani, halimuogopi Marekani. Na Urusi ndio taifa pekee ambalo limejitoa kimasomaso, wameenda fronti kupambana na Marekani, kwa sababu vita vya Ukraine ni vita kati ya Marekani na Urusi. Ndio maana Marekani mpaka sasa hivi ametumia zaidi ya bilioni 15, 17 na ametenga zaidi ya bilioni 40, zaidi ya bilioni 40 dola za Kimarekani zilitengwa na bunge la Marekani kwa ajili ya kupambana na Urusi nchini Ukraine. Sasa wewe unafikiri taifa dogo? Ah, Urusi ni taifa dogo bwana. Huyu Urusi ameishiwa, hana nguvu sasa, hana nguvu tena, ameishiwa. Urusi ndio aliyemuondoa Adolf Hitler. Ingekuwa taifa dogo Urusi wangeshaigawa zamani sana, wangeshaivamia Urusi, wangeigawa vipande vipande kama walivyoigawa Afrika mwaka 1884 na 85. Kama walivyoigawa Afrika, wazungu wakagawana Afrika, Urusi wangeshaigawa vile vile katika vipande vipande, wangeunda vinchi vidogo vidogo, wangeweka vibaraka wao huko. Sasa huku wasema Urusi taifa dogo. Vita sio maneno, vita ni vitendo. Vita ni vitendo. Ndio maana Urusi yuko vitani, yuko vitani na amewapiga wazungu kwenye mshono. Uchumi wa Ulaya umeyumba, unazidi kufa. Uchumi wa Marekani umeyumba, unaporomoka. Lakini kwa sababu Marekani taifa kubwa, amejitangaza kama taifa kubwa, hataki kukubali mapema, anatumia uwanja wa Ukraine kama vita kwa ajili ya kushindana na Urusi. Ni wapi Marekani aliweza? Wapi Marekani aliweza? Wapi Marekani aliweza? Vita vya Ukraine, vya Korea Kaskazini na Korea Kusini, Marekani alienda, aliweza. Vita vya Vietnam, Marekani alienda pale, aliweza. Vita vya Syria, Marekani ameenda pale, ameweza. Vita vya Israel, Marekani ameenda pale, ameweza. Vita vya Afghanistan, Marekani pale alienda, ameweza. Wapi Marekani aliweza? Wapi Marekani alipigana vita akaweza? Wapi? Taifa kubwa anashindana na Urusi. Urusi nje ambaye ndio na waliosema Urusi ni taifa kubwa, waliosema Urusi ni taifa kubwa sio wewe na mimi, sio sisi wa Afrika. Waliosema Urusi ni taifa kubwa yenye nguvu duniani la pili kijeshi, sio sisi wa Afrika, ni wazungu wenyewe. Wazungu ndio walitangazia dunia kwamba kutoka Marekani anafuata Urusi kwenye upande wa jeshi, ni wazungu wenyewe. Ni kulingana na aina ya operation ambazo Urusi amezifanya nyingi tangia hapo mpaka leo, akapewa sifa kwa taifa kubwa duniani. Asanteni sana, asanteni sana. Nashukuru wote wana IBM Channel, Sir Benson Mwakilembe, Shio, The Rich Voice, wanaukuu wa Mwafrika, wazalendo wa Afrika, ukombozi wa mtu mweusi, wa baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana, asante sana. Nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.